Taasisi na mashirika ya dini yatakiwa kukemea vitendo vya uvunjifu wa maadili. Wafanya biashara soko la Kirumba Mwanza wagomea kusitisha mgomo. Na katika michezo, Yanga kuvaana na Asas ya Djibouti katika mchezo wa awali ligi mabingwa barani Afrika. Habari za watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na mimi ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka taasisi na mashirika ya dini nchini kuwa mstari wa mbele katika kukemea vitendo vya uvunjifu wa maadili na kutoruhusu mtu yeyote mwenye nia ovu kutumia kivuli cha taasisi hizo katika kuchafua nyumba za ibada. Kutoka jijini Mwanza, mwanahabari wetu Michael Msilo anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa jengo jipya la kitega uchumi la kanisa la Anglikana Central Tanganyika lililopewa jina la Safina, ambapo ametumia nafasi hiyo kuliasa kanisa kuendelea kulinda maadili kwa jamii.
Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa, wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi na mashirika ya dini nchini katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, elimu na kilimo.
Pamoja na kudumisha ushirikiano wa karibu na kanisa hili pamoja na taasisi zote za kidini nchini, bila shaka tukifanya kazi kwa pamoja tutaweza kuongeza kasi ya maendeleo kwa taifa letu na kuifikisha Tanzania pale inapotakiwa kuwa au kufika kuwa na Tanzania tunayoitaka.
Awali akizungumza katika uzinduzi wa jengo hilo, askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Mhashamu Askofu Dr. Maimbo Mndolwa ameeleza mchango wa kanisa katika maendeleo ya taifa, huku askofu wa dayosisi ya Central Tanganyika Dr. Dickson Chilongani akitoa ombi kwa serikali.
Tunafanya na kazi za maendeleo, lakini pia na kazi za kijamii. Umeshuhudia vijana wetu hapa wenye tatizo la kuona, lakini ukifika kule Iringa tuna watoto na vijana wetu ambao wana shida ya viungo. Ukifika pale kwa mkono Handeni tuna vijana wenye shida ya viungo mbalimbali.
Ujenzi wa jengo hili ulianza mwaka 2017 ambao umepitia changamoto nyingi. Kubwa zaidi ni gonjwa la korona ambalo lilituchelewesha na kusababisha gharama ya vifaa na ufundi kupanda. Hadi kukamilika kwa jengo hili tumetumia shilingi bilioni 8.
Lakini leo ametuwekea kitega uchumi kikubwa ambacho kinaenda kutupambia na kutuongezea sifa na hadhi ya mji wa Dodoma. Tuwashukuru sana wenzetu wa Anglican. Watu wamekuwa na amani na wanakuja kwa wingi katika mkoa wa Dodoma na na maeneo yote ya Tanzania, kwa sababu umeweza kuambia Tanzania tuna amani, tuna usalama na tuko tayari kuwapokea.
Wafanyabiashara wa samaki na dagaa katika soko la kimataifa la Kirumba mkoani Mwanza wamegomea agizo la naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuendelea na biashara wakati wakisubiri serikali kufanyia kazi malalamiko yao. Kutoka Mwanza, mwanahabari wetu Wellington Masele anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza katika kikao cha kutafuta suluhu ya mgomo uliotangazwa na wafanyabiashara hivi karibuni, wamesema.
Tulitegemea wizara wangechukua maoni kabla ya kuja kuzunguka, kabla ya kuweka tozo hii, na huo ndio ungekuwa utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo sisi, kwa sababu biashara ni za kwetu, shughuli ni za kwetu, kwa kila mmoja kwa nafasi yake, tutaendelea kusitisha shughuli zetu, wengine kwa sababu tunapata hasara, mpaka pale ambapo tozo hii na tozo hizi zitapata majibu.
Kauli ya naibu katibu anasema watu wasishawishi watu kuwa na mgomo. Maana yake ni kwamba ni kauli ya serikali inatisha wadau na wavuvi kwamba wasiendelee kuwa na nini na umoja. Kwa kweli hili sisi hatukulipokea vizuri.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Uvuvi na Mifugo Bi Agnes Meena amewataka wafanyabiashara hao kuwa na subira wakati changamoto zao zikishughulikiwa na serikali ndani ya wiki mbili.
Sisi haya maoni yote tumeyapokea na tunayapeleka serikalini, tunayapeleka kwenye mamlaka iliyoweka hizi tozo, lakini sisi kwa sababu ndio tulikuwa tumepeleka, sisi tutapeleka, na kama nilivyoahidi kwamba ndani ya wiki hii, wiki ijayo mtapata majibu kwa haraka iwezekanavyo.
Agosti 10 mwaka huu, wafanyabiashara wa dagaa na samaki katika soko la kimataifa la Kirumba mkoani Mwanza waligomea kuendelea na biashara katika soko hilo baada ya serikali kuongeza ushuru wa kibali katika soko hilo kutoka shilingi 10 hadi kufikia shilingi 100 kwa kila kilo moja ya mazao ya uvuvi. Kutoka hapa mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele, ITV.
Asante Wellington kwa taarifa hiyo. Mradi mkubwa wa umeme wa gridi imara unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 150 umeanza kujengwa katika wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, utarajiwa kuwa suluhu ya changamoto ya umeme katika wilaya hiyo. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Joseph Mwambije anayo taarifa zaidi.
Kaimu meneja wa TANESCO wilaya ya Tunduru Bwana Yavani Mjenjwa anasema umeme unaotokana na mradi huo utakuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na huu wa sasa ambao umekuwa na nguvu ndogo kutokana na kusafiri umbali mrefu kutoka Songea hadi Tunduru.
Mradi tayari umeanza, wako katika hatua za mwanzo za mradi, wameshasafisha eneo hili la kujenga kituo cha kupozea umeme na tayari wameanza kusafisha maeneo ambayo tawa zile za gridi zitaweza kusimamishwa kwa ajili ya gridi itaweza kusimamishwa.
Afisa uhusiano na huduma kwa wateja wa TANESCO mkoa wa Ruvuma Bwana Alan Njiro amewataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa mradi huo.
Kutakuwa na kituo cha kupozea umeme hapa. Kwa hiyo wananchi wa Tunduru, ni rai yangu wajiandae kupokea nishati hiyo muhimu, kama kaimu meneja alivyosema kwamba kitakamilika baada ya miezi 14. Kwa hiyo watu tunawakaribisha wawekezaji Tunduru waje kwa wingi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru Bwana Hairu Musa anasema mradi huo utaipaisha wilaya ya Tunduru kiuchumi.
Wilaya ya Tunduru saizi ina takribani wakazi 412,054. Kwa hiyo umeme ambao unakuja ambao umeingia bilioni 150 na pointi, bi maana tutapata faraja kubwa kwamba umeme huu hapa utasaidia wananchi.
Utakuwa umeimarisha umeme ili usio unakatika katika mara kwa mara, kwa sababu huu uliopo sasa hivi kule kukatika kunasababishwa na kwamba unatokea mbali.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili katika kata ya Majengo wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Asante Joseph kwa taarifa hiyo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imesisitiza uwepo wa mvua za El Nino kama zilivyotabiriwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA, na kutaka kila taasisi ama mtu yeyote ambaye anapaswa kuchukua tahadhari ya madhara yanayoweza kutokana na mvua hizo kuondoa uwezekano wa kutokea madhara makubwa kama mvua hiyo itanyesha. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Hayo amesema na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Jimmy Yonazi wakati akizungumza na kituo hiki kuhusu mvua hizo muda mfupi baada ya kushiriki mkutano kufanya tathmini wa mpango wa kuboresha sekta ya kilimo.
Pokea tahadhari kutoka TMA, lakini vivyo tumeshawajulisha wadau mbalimbali kuweza kuchukua tahadhari katika maeneo yao, na ambayo ni jambo muhimu sana kwa ajili ya usalama wa watu wetu, usalama wa chakula kama tunavyozungumzia leo hii hapa, ni jambo ambalo ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuwa na maisha yao vizuri na kwa usalama.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe amewataka wafugaji kuchukua tahadhari, kwani wizara isingependa mifugo ife.
Kama wizara za kisekta tumeanza kutoa taarifa kwa wadau wetu. Tuna wadau sisi wa namna tofauti tofauti, tuna wadau wafugaji wakubwa, na hii pia naomba itumike kama mojawapo ya kutoa taarifa kwa wafugaji kwamba kuna hatari ya kuwepo kwa El Nino, na waanze kuona ni namna gani wanaweza kujiandaa ili tusije tukaendelea kupoteza mifugo.
Bwana Hussein Mohamed Omari, yeye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, kuhusu El Nino amesema.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuwa na mipango ya kuweza kuadapt, kwa sababu itatokea kwa namna gani kilimo chetu sasa kiweze kuadapt mazingira ya El Nino ili mazao yetu yasipotee. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuzungumzia uhifadhi wa mazao, kwamba kama kuna mazao ambayo yanaweza kuvunwa kwa wakati yaweze kuvunwa kabla hatujafikia huko ili yaweze kuhifadhiwa vizuri.
Awali mkurugenzi mkazi wa AGRA Tanzania amesema kwa sasa hali ya upatikanaji wa chakula imekuwa nzuri kutokana na mikakati mbalimbali ya kuboresha sekta ya kilimo nchini.
Ni mashahidi, kwa miaka 5 iliyopita utoshelevu wa chakula Tanzania umeongezeka, sasa hivi tuko 120%. Kwa mfano, zao la mpunga peke yake limeongezeka uzalishaji kutoka tani chini ya 500,000 kwenda tani zaidi ya milioni 3. Na Tanzania sasa hivi ukiangalia upelekaji wa mazao nje kwa maana ya food export umeongezeka sana. Yale mazao ambayo tulikuwa tunaita traditional export, sasa hivi mazao ya chakula yamekuwa yakichangia sana pato la taifa kwenda nje.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Asante Godfrey kwa taarifa hiyo. Wadau wa kilimo kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wameshauri serikali za nchi husika kuwekeza katika kuhifadhi mbegu za asili za mazao mbalimbali ambazo zimeanza kupotea na kutishia usalama wa kilimo bora kwa nchi ambazo kwa muda mrefu wakulima wake wanatumia mbegu hizo ambazo zinahimili changamoto nyingi za kilimo kuliko mbegu za kisasa. Tupate taarifa zaidi.
Wadau hao wa kilimo wametoa ushauri huo katika kongamano la mtandao huru wa chakula duniani jijini Dar es Salaam na kujadili umuhimu wa mbegu za asili wakati huu nchi za bara la Afrika likifanya mageuzi makubwa ya uwekezaji katika sekta ya kilimo ikiwemo kuwa na mbegu zisizo na kemikali.
Mtego ambao tunao kwa mbegu za kisasa, unaingizwa kwenye mtego wa kununua mbegu ambayo lazima utanunua mbolea, lazima utanunua viuatilifu, na ukikaa vibaya utakula sumu zile, utaugua, utaenda kusafisha figo na maradhi kama tunavyojua. Kwa hiyo ni muhimu kama kweli tunataka mifumo endelevu ya chakula Afrika na Tanzania, ni vizuri kuja na suluhisho la kuendeleza mbegu zetu. Kwa hiyo naiasa serikali, wadau kuhakikisha wanainvesti kwenye utafiti wa mbegu.
Na Tanzania hasa bado masuala ya utapiamlo na udumavu ni changamoto. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kuhamasisha mbegu za asili ambazo zina virutubisho vingi, tutaweza kukabiliana na hili janga la utapiamlo na ukosefu wa virutubisho vitosha kwa ajili ya kuboresha afya za watoto na jamii kwa ujumla.
Kadhalika, wadau hao wa kilimo kutoka nchi 25 barani Afrika wakiwemo wabunge wakasisitiza uwekezaji wa kilimo kwa kundi la vijana ambao kwa sasa ni ajenda muhimu kwa nchi nyingi za bara la Afrika katika kutanzua tatizo la ajira.
Najua kwamba miaka yote ya nyuma wakulima wengi walikuwa wanatumia hizi mbegu za asili na zimeweza kutuimarisha kiafya kwa muda mrefu. Tukiona wazee wetu walikuwa hawatumii kilimo hiki cha kisasa ambacho sasa hivi kimekuwa ni kilimo kikubwa ambacho kinaendelea, lakini tumeona kwamba miaka yote tulisahau kilimo chetu cha asili ambacho sasa kama tutaendelea kukiimarisha kwa pamoja tunaweza tukapiga hatua na kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana.
Mamia ya wakazi wa mkoa wa Arusha wanaosumbuliwa na magonjwa ya nyonga, magoti na mifupa wamepatiwa matibabu na huduma ya upasuaji bure kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Marekani. Kutoka Arusha, mwanahabari wetu Alfani Lihundi anayo taarifa zaidi.
Wakiwa kwenye tukio hilo, wagonjwa waliojitokeza kupata huduma ya matibabu ya bure wanasema.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa aliye arrange hii nani nzima kwamba ametusaidia sana yeah. Na pia tunamshukuru Mama Samia kwa kupitisha wazo hilo na kuweza kusababisha liweze kutokea.
Kiongozi wa jopo la madaktari hao kutoka nchini Marekani, daktari bingwa wa mifupa Dr. Steven Meyer anaeleza wanavyoendesha zoezi hilo.
Joint replacement and all of medicine in this country by partnering together.
Tunashukuru ushirikiano tuliopata kwa Watanzania kuja kubadilisha maisha ya wenzao 50 kwa siku 4 tu.
Pamoja Milele. When the Lungus and the Tanzanians come together in love and work on projects like this, everyone benefits.
Mpango huu wa kliniki ya matibabu utakuwa ni endelevu kwa miaka 10 kati ya nchi ya Marekani na Tanzania.
And I just can't say enough about the people of Tanzania.
Mratibu wa mpango huo Lazaro Nyalandu Pamoja na daktari mwenyeji Dr. Godwill Kivuyo kutoka Arusha Lutheran Medical Center wanaeleza faida ya zoezi hilo kwa Watanzania.
Mpango huu wa mama wa upendo wa mama na Samia Love una lengo la kuwagusa wananchi sio tu hapa kanda ya Arusha. Tunaangalia uwezekano wa kanda zingine nchini kwetu kuona ni jinsi gani madaktari wa ndani na madaktari wa nje wanaweza kushirikiana katika mazoezi ya kuokoa maisha ya watu katika majanga na mitihani ambayo inatupata sisi wote kwa nyakati tofauti.
Wagonjwa sio chini ya 35, lakini kwa procedure ni zaidi ya 35 na mpango ni kufikia namba angalau 50. Kwa hiyo tunapenda kuambia wagonjwa wanaendelea vizuri. Jana tumewaona na leo asubuhi pia nimepita wodini kuwaona, wanaendelea vizuri.
Kutoka katika tukio hili la madaktari bingwa kutoka nchini Marekani kutoa huduma za kitabibu katika hospitali hii ya Arusha Lutheran Medical Center hapa mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Asante Alfani kwa taarifa hii ambayo inatupa wasaa kukumbusha watazamaji wetu kuwa mchezo Super kwa sasa ni Super Agosti. Hii ni kampeni maalum mwezi huu wa 8 ya kugawa zawadi zaidi, mamilioni zaidi kwenda kwa watu wengi zaidi. Ukicheza mchezo Super unaweza kupata ushindi wa aina nyingi. Kila tiketi moja unaweza ukawa mshindi wa milioni 1 na pamoja na jezi ya ligi kuu kwenye taarifa hii ya habari. Na siku ya Alhamisi tutatoa Smart TV kubwa kingamuzi chake pamoja na 500,000 wakati wa taarifa ya habari ya saa 2 za usiku. Na kila Jumapili unaweza ukashinda super jackpot ya hadi milioni 5, bodaboda na Smart TV saa 3:20 za usiku. Ama kwa hakika hii ni zaidi ya maokoto wana. Hivi vyote unaweza kuvipata kwa shilingi 1000 tu. Tuma 1000 kwenda Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, ama kuna unatuma zote hizo kwenda kwenye nambari ya kampuni ya 222223 na kumbukumbu namba ikiwa ni 777, ama unaweza ukaweka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea, vigezo na masharti kuzingatiwa. Super Agosti, ushindi mwezi mzima. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na taarifa yetu ya habari zikiwemo: wafanyabiashara soko la Feri waomba kuboreshewa miundombinu. Upinzani Kenya wadai serikali iliteua kikosi hafifu kwenye mashauriano.
Sasa unaweza kushinda pesa kila siku kutoka Mchezo Super. Kwa kuangalia tu taarifa ya habari ya ITV unaweza kuwa mshindi. Ukicheza kwa shilingi 1000 unaweza kushinda milioni 1 na jezi ya ligi kuu kwa msimu mpya kila siku. Hii ni Super Agasti ya kibabe zaidi kuwahi kutokea. Hakikisha unacheza mapema ili ushinde kabla ya taarifa hii ya habari kuisha. Kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Super August, ushindi mwezi mzima.
Ni mwaka mwingine tena na Sabasaba nyingine tena ya mwaka 2023. Kama kawaida, vituo vyako bora vya ITV, Radio 1, Capital Television na Capital Radio wanakuletea punguzo kubwa la bei. Kwa matangazo television, nunua matangazo manne ya sekunde 30 kwa shilingi 500,000 tu. Kwa upande wa radio, matangazo madogo madogo yani casual advert 4 kwa shilingi 100,000 tu. Ofa hii inahusisha pia vipindi vya dakika 5 na 10 kwenye TV na Branto kwenye radio. Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara masoko ITV kwa simu namba 0658777144 au 0676777147. Ofa hii ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wahi sasa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mashariki.
Sasa unaweza kutangaza biashara yako hapa ITV ukiwa popote Tanzania. Wasiliana na mawakala wetu wa mikoani.
Moshi Boisafi Shopping Center 0767552551 au 0764150743. Talanta Insurance Agency wapo barabara ya Posta, jengo la Fresh Coach Moshi 0767421822 au 0677480717. JM Communication wapo Marangu Mtoni 0754841319 au 0762013679. Arusha Lihundi Communication 0757200769. Megatop Agents 0754300810 au 0784682268. Dodoma Loshia Investment wapo karibu na Kisasa Peregina 0715603376 au 0784950300. City Boys Electronics 0754816000 au 0754773078. Mwanza Mwana Leonard Company Limited 0754963333 au 0753939193.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.
Waliosema kizuri kula na ndugu yako hawakukosea kabisa.
Yeah.
Upo tayari kusikia habari njema kutoka Mchezo Super?
Yeah.
Mchezo Super wamekuletea Super August mwezi huu wa 8. Cheza Mchezo Super sasa upate ushindi mwezi mzima. E bwana, hii ni zaidi ya kitonga mzee baba. Ipo hivi, kila tiketi moja ya mwezi huu wa 8 inaweza kukupa ushindi maradufu, ushindi wa zaidi ya 1,500,000, simu janja pamoja na jezi ya ligi kuu kwenye The Best Show na taarifa ya habari ya ITV kila siku. Shinda Smart TV kubwa, kingamuzi chake pamoja na 500,000 kila Alhamisi saa 2 usiku, na kila Jumapili unaweza kushinda Super Jackpot ya hadi 5,000,000, bodaboda na Smart TV saa 3:20 usiku. Watoto wa mjini wanasema hii imeenda. Kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Super August, ushindi mwezi mzima.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka mkoani Songwe, naitwa Diu Kimwasmwiko.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Beres China.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki. Africa.
Kila mtazamaji ikifika saa 2 kamili usiku huweka kisimbuzi chake kwenye channel ya ITV. Kiti hiki nilichokalia ndicho humaliza kiu yako kwa kufahamu kila kilichojiri nchini katika habari za siasa, uchumi na biashara, michezo na burudani. Wawakilishi wetu walio nje ya mipaka ya Tanzania hawalali usiku na mchana kuhakikisha kila kinachotokea nchi za Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na DRC kinakufikia haraka kikiwa kimefanyiwa utafiti wa kina. Taarifa ya habari na ITV kila Jumatatu mpaka Jumapili saa 2 kamili usiku. Usikose.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.
Tuna washiriki karibu 600. Tumefika huku Ngorongoro Crater, watu wameenjoy, wameona uumbaji wa Mungu.
Tumepiga utalii wa ndani wa kisasa kabisa ambao nina uhakika wengi wataenda kujifunza.
Mimi nimefika hapa na wenzangu wanashangaa kumuona simba mita 3 alafu akimbii,
Kwa Kiingereza wanasema very amazing.
na simba huko watatu, dume na majike mawili, hawakimbii pamoja na magari yote 70. Ningeshauri wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi kutoka taasisi nyingine waje Ngorongoro waje waone maajabu ya Mungu, waende sehemu zingine, tuinue uchumi wetu kwa kupenda vya kwetu, kwa kufanya utalii wa ndani.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alijitolea kuutangaza, sisi tumemuelewa na tumefanya kwa vitendo.
Na tunamwahidi mama tutaendelea, na hii ni mwanzo.
Ujumbe huu unaletwa kwako kwa ushirikiano wa Utalii Popote na ITV.
Sasa unaweza kushinda pesa kila siku kutoka Mchezo Super. Kwa kuangalia tu taarifa ya habari ya ITV unaweza kuwa mshindi. Ukicheza kwa shilingi 1000 unaweza kushinda milioni 1 na jezi ya ligi kuu kwa msimu mpya kila siku. Hii ni Super Agasti ya kibabe zaidi kuwahi kutokea. Hakikisha unacheza mapema ili ushinde kabla ya taarifa hii ya habari kuisha. Kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni.
Tena katika taarifa yetu ya habari. Wafanyabiashara katika soko la kimataifa la samaki Feri wameiomba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kusimamia uboreshaji na ukarabati wa miundombinu ya soko hilo, ikiwemo changamoto ya uchache wa vyoo unaowalazimu kukaa foleni kusubiri huduma hiyo. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila alipotembelea soko hilo linalokadiriwa kuwa na zaidi ya wafanyabiashara 3,000, wamesema
Ikiwemo ukarabati mkubwa wa soko. Huu unapelekea kuleta adha kwa wafanyabiashara na watumiaji wengine. Mfano, matundu ya vyoo hayakidhi mahitaji ya matumizi. Inalazimika tunapokwenda chooni watu wanapanga foleni kwa ajili ya kusubiria huduma.
Changamoto zetu za hapa hizi, ikija masika hapa tunaloa sana, afu shule yenyewe tunalipa 500 na kule wenzetu kule wamejengewa kule shule wanalipa 500, lakini wenzetu hawalowi. Ndio changamoto za kwetu sisi. Ikija jua kali kiasi, kipindi cha jua kali sana mpaka vichwa vinauma. Naona afu tunalipa 500 au sio? Na kule wanalipa 500, kule unaona wenzetu kule wamejengewa mabanda yao kule hawalipi. Kwa hiyo kwa tunaomba kama inawezekana na sisi tushushiwe huku hata kiturubai tu pembe nne. Nguzo watateremsha turubai au bati, na sisi tukae kidogo kwenye mazingira mazuri kidogo.
kuhusu mikakati na hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa ajili ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila akaeleza.
Hebu kila mmoja awe mlinzi, mkuu wa wilaya, kila mmoja awe mlinzi wa mwingine kwenye eneo hili. Asiruhusiwe mfanyabiashara mwingine yoyote kuongezeka hapa. Hawa walioko hapa sasa wanatosha, kwa sababu wako wengi mno. Inawezekana wakijaa zaidi ya hapa tukaja tukapokea mambo ambayo tutashindwa kuyatibu. Kwa hiyo hawa zaidi ya 3,000 walioko hapa wabaki hivi hivi, asiongezeke tena mwingine mpaka hapo utakapopata utaratibu mzuri wa kiukarabati ambao unaweza kuruhusu wengine kwa kushauriana na management ya hapa, tuone mambo yanavyoweza kuwa.
Hatua ambazo tumezichukua za kwanza ni kuunda timu. Tumeunda timu ya ushirikishwaji. Timu hiyo imehusika na wadau ambao walichaguana wenyewe kwenye mkutano wa tarehe 23. Wadau wawili waliingia kwenye kamati ile, lakini pia ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya na wataalamu wameingia kwenye zile kamati. Kamati ile imemaliza majukumu yake, imeshatuletea. Tunapeleka rasmi kwa ajili ya wataalamu, kisha tuingize kwenye vikao na kuona namna gani zile changamoto zote tunazitatua.
Ni shughuli mbalimbali zikiendelea katika soko hili ambapo kila mmoja akifanya jitihada zake kuhakikisha kwamba mkono unaenda kwa tumbo. Nikiripoti kutoka soko la kimataifa Feri jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.
Asante Andrew kwa taarifa hiyo. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amezindua rasmi kikao cha mahakama ya rufani pamoja na ufunguzi wa masjala ndogo ya rufani katika mahakama kuu kanda ya Songea mkoani Ruvuma kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Emmanuel Msigo anayo taarifa zaidi.
Akiongea katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Songea, msajili wa Mahakama ya Rufani Tanzania Mheshimiwa Sylvester Kainda anasema.
Songea hakujawahi kuwa na kikao cha mahakama ya rufani. Kwa mara ya kwanza kikao hiki kinafanyika hapa. Tunao majaji wanne ambao wataongoza kikao hiki na kitaongozwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Kuna jumla ya mashauri 34 ya aina mbalimbali. Kuna mashauri ya jinai ambayo yanahusisha mashauri ya mauaji, kuna mashauri ya kubaka, mashauri ya matumizi mabaya ya madaraka na mashauri mbalimbali ya maombi.
Naye naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea Bi Elizabeth Nyembele anaeleza changamoto mbalimbali walizokuwa wakizipata.
Mahakama Kuu Kanda ya Songea, hapo awali tulikuwa tukipata huduma ya mahakama ya rufani kule Iringa. Kwa sasa hivi tunashukuru kwa kusogezewa huduma hii hapa Mahakama Kuu Songea. Imetusaidia kutatua changamoto nyingi. Kwanza, changamoto kwa wadau wetu kwa umbali ambao walikuwa wakisafiri kuelekea Iringa kwa ajili ya kwenda kusikilizwa kwa kesi zao.
Binafsi kwa kweli mimi nimefarijika sana, na hasa kwa sababu ule usumbufu ambao wananchi walikuwa wanaupata wa kupata huduma hii kwenda Iringa na kurudi, mtu atoke kule Nalasi au atoke Tunduru au atoke huko Nyasa aende Iringa kwa ajili ya kufuata ile huduma, ukweli imepunguza gharama kubwa, hasa kwa wananchi au kwa wadau wetu wa mahakama.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mahakama Kuu Kanda ya Songea katika mkoa wa Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Asante Emmanuel kwa taarifa hiyo. Mtandao wa shirika wa haki za binadamu nchini umetoa msimamo wao kutokana na kukamatwa na jeshi la polisi kwa Bwana Boniface Mwabukusi na Dr. Wilbrod Slaa pamoja na Mpaluka Saidi Nyagali wakitaka watuhumiwa hao kuachiwa bila masharti. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamejiri jijini Dar es Salaam wakati taasisi hizo zilipokutana na waandishi wa habari ambao wakiongea kwa nyakati tofauti wamesema
Sisi kama mashirika ya haki za binadamu tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa anapokea taarifa ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, alisisitiza kwamba wale wanaokosoa kwa hoja wajumuishwe kwenye tume ya mipango na sio kuwatishia na kuwakamata.
Sheria iko wazi, sheria iko wazi kwa watuhumiwa. Mtuhumiwa yote yule ana haki zake. Tukumbuke kwa mujibu wa katiba ibara ya 13 inasema kwamba kila mtu hana hatia mpaka pale ambapo itathibitishwa na nini? Na mahakama. Kwa hiyo hawa watuhumiwa kama tulivyosema wana mawakili wao, sawa, lakini na sisi pia kama mashirika ya haki za binadamu tuna wajibu wetu wa kufuatilia haki za watuhumiwa na haki za Watanzania.
Kama nyinyi waandishi wa habari tumewaita kwa sababu tunajua wengi wenu pia mnaumwa na nchi yenu, mnaipenda nchi yenu. Mchukue jukumu lenu na kalamu zenu kukemea mambo haya. Polisi kama anakosea, IGP anasimama anasema kuna watu wanataka kupindua nchi. Ni neno kubwa na la aibu.
kuhusu uhuru wa maoni na lugha za staa wamesema.
Sababu wajibu na haki vinaenda pamoja. Yaani mimi siwezi nikaja kutoa maoni nikakutukana, nikakudhalilisha utu wako, nikadhalilisha jinsia yako kwa kudai haki. Hapana. Ninakwambia ukweli bila kukutukana. Kwa hiyo tulishawahi kukemea kwamba hata kama unatoa maoni yako, kweli mkataba ni mbaya sana, lakini usimvue mtu nguo ili uweze kusema mkataba ni mbaya.
Sheria ipo, achukua sheria aende mahakamani amshtaki huyo mtu, lakini hatujaona kama kweli kuna mtu alifanyiwa hivyo. Hatujaona mtu kwenda mahakamani kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini mtu yoyote ambaye ni kiongozi kuanzia serikali ya mtaa anajua jukumu lake, anajua haki yake.
Wananchi zaidi ya 10,000 katika kijiji cha Mdawi, kata ya Kimochi katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wameondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya baada ya kushirikiana kwa wadau wa maendeleo kutoka nchini Uingereza na Urusi kukarabati zahanati pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mwanahabari wetu Fadhila Omari anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa miradi hiyo, wananchi na viongozi wa kata ya Kimochi wamekuwa na haya ya kusema.
Ni kukarabati lile paa la zahanati yetu ya Kilu. Zahanati ya Kilu ilikuwa inavuja sana, lakini wameondoa paa lote na kuweka paa jipya na mabati mapya kabisa.
Wageni hao wameweza kutusaidia kujenga ofisi ya serikali ya kijiji cha Mdawi, lakini wageni hao wameweza pia kutusaidia kukarabati madarasa mawili katika shule yetu ya msingi ya Mdawi, lakini pia wameweza kutusaidia kukarabati paa la zahanati yetu ya Ane Kiilu. Zahanati hii ipo katika kijiji cha Kisaseni.
Baada ya kupokea miradi hiyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi Mheshimiwa Morris Makowi akawa na haya ya kusema.
Kwa hiyo mimi naunga mkono juhudi hizi na serikali, kwa maana halmashauri ya Moshi iko pamoja na hawa, na yale ambayo tunaahidi hapo tutahakikisha tunayatekeleza ili kutia wananchi moyo na tuone kwamba sasa waone serikali yao iko pamoja nao, na kila mahali wanapoinuka serikali inawashika mkono.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesema wapangaji ambao watashindwa kulipa kodi na malimbikizi yao ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kuanzia sasa watakuwa wameonyesha kuwa hawahitaji nyumba za shirika hilo na litavunja mkataba yao ya upangaji na kuondoa kwenye nyumba hizo kwa mujibu wa sheria. Benjamin Mzinga anayo taarifa zaidi.
Msimamo wa shirika hilo juu ya wapangaji waliopo pamoja na wadaiwa sugu umetolewa jijini Dar es Salaam na meneja habari na uhusiano Bwana Muungano Saguya. Akiongea na wanahabari amesema
Wapangaji ambao walishapewa notisi mbalimbali na mameneja wetu wa mikoa kutokana na madai ya kodi ambao wanadaiwa na malimbikizo mbalimbali, utekelezaji wa notisi hizo unaendelea kama kawaida, na kwamba shirika linawasihi watekeleze wajibu wao wa kulipa kodi na malimbikizo kwa kadri ambavyo notisi hizo zilivyotolewa ili kutimiza wajibu wao huo.
shirika la nyumba limekusanya bilioni 5 kati ya 28 inazozidai kutoka kwa wadaiwa wake ambao ni wananchi na baadhi ya taasisi za serikali, huku kiasi kilichobaki kikiwekewa mkakati kabambe wa kukusanya.
Shirika la Nyumba la Taifa limeingia makubaliano na Credit Info Bureau ili kupeleka majina ya wadaiwa sugu na ili wadaiwa hao wasiweze tena kupata mikopo kwenye taasisi za fedha. Hiyo ndio kitu ambacho tumeshafanya na tumeshaingia makubaliano na Credit Info Bureau. Lakini tumesema kwamba hatua nyingine ambayo tunaenda kuchukua ni kwamba ili kuepusha madeni sasa ya mara kwa mara ambayo tumekuwa tukiwaambia kila siku, kuanzia sasa shirika halitampa mkataba mpya mpangaji ambaye anakuwa na rekodi mbaya ya kulipa kodi.
Idadi ya wapangaji wanaodaiwa listi kwa mmoja mmoja wanafika karibia 3,000, lakini asilimia kubwa ni wale wapangaji ambao walihama ukilinganisha na wale ambao wamebaki kwenye upangaji wetu. Kwa hiyo utaona ni mpangaji mmoja mmoja, taasisi, kampuni ndogo ndogo ambazo zilikuwa wapangaji hapo awali, lakini sasa hivi si wapangaji. Ndio hao utakuta asilimia kubwa ndio ambao sasa tumeweka hii mikakati yote ambayo Bwana Saguya ameeleza kwamba tutakwenda kuitekeleza ili tuweze kukusanya hizo kodi ambazo tunawadai.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.
Asante Benjamin kwa taarifa hiyo. Tanzania na taasisi ya bima ya Sinosure ya China zimeingia makubaliano yatakayowezesha Tanzania kunufaika na huduma ya taasisi hiyo inayotoa dhamana kwa taasisi za fedha za China kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa miradi ya uchumi ya serikali na sekta binafsi. Tupate taarifa zaidi.
Makubaliano hayo yamefikiwa mjini Beijing, China, wakati wa ziara ya ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Nchemba, ambapo ujumbe huo pamoja na mambo mengine una lengo la kuimarisha uhusiano na taasisi za fedha za China kwa lengo la kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati inayotekelezwa nchini.
Mheshimiwa Rais anataka kuona mikoa ile ambayo ilikuwa bado haijapata barabara zinazounganisha mkoa kwa mkoa na yenyewe iweze kupata hizo barabara haraka iwezekanavyo, na mikataba hiyo tayari ilikuwa imesainiwa. Kwa hiyo tuliona tukamilishe swala la fedha ambalo upatikanaji wake unalenga kupata kwanza dhamana ya taasisi hii ya Sinosure. Ndio maana kikao cha leo kilikuwa ni muhimu sana.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Mheshimiwa Dkt. Saada Mkuya Salum amesema uhusiano mwema kati ya taasisi ya bima Sinosure na Tanzania utaiwezesha Zanzibar kunufaika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara.
Kwa hivyo sisi kwa upande wetu tunatarajia tutashirikiana na wenzetu hawa kwenye ujenzi wa miundombinu wa barabara kilomita 208, lakini vile vile tunatarajia kushirikiana nao katika ujenzi wa Terminal 4 ya Zanzibar Airport, lakini vile vile tumezungumza nao kuangalia uwezekano wa kushirikiana na sisi katika ujenzi wa bandari yetu ya Mangapwani, na wameonyesha nia nzuri.
Ziara ya ujumbe wa Tanzania nchini China katika taasisi hiyo ya Sinosure imeshirikisha pia Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu El Maamry Mwamba, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Juma Maliki Akil, Balozi wa Tanzania nchini China Mheshimiwa Mbelwa Kairuki na viongozi wengine kadhaa waandamizi wa serikali.
Mashauriano baina ya upinzani na serikali kuhusu hali ya kisiasa nchini Kenya yanatarajiwa kuendelea huku upinzani ukidai upande wa serikali unahujumu mashauriano hayo. Kutoka Nairobi nchini Kenya, mwanahabari wetu Duncan Maiche anayo taarifa zaidi.
Mnajua iliyofanyika hapa Emali.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa anadai kwamba upande wa serikali ya Kenya Kwanza unahujumu mashauriano ya pande mbili na upinzani ambaye anasubiri kurasimishwa na bunge.
Tumekubali sasa maongeo. Tumesema tuko tayari kujadiliana na wao. Timu yetu inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Ukikubaliana sawa sawa, usipokubaliana kubaliana, tuko na wao.
Wakati huo huo, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ametoa notisi ya hoja kutaka kuanzishwa kisheria kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo. Hoja hiyo ambayo imeungwa mkono na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi itajadiliwa Jumatano hii. Akitoa notisi ya hoja hiyo Jumanne, Ichung'wah amesema kamati ya kitaifa ya mazungumzo itapendekeza marekebisho mwafaka ya kisheria na sera kuhusu masuala ya Wakenya kwa mjibu wa katiba na kuheshimu uadilifu wa kiutendaji na kitaasisi wa vyombo vya dola.
Na baadhi ya wananchi wamejibu swali letu kimajetu ambapo lilikuwa likihoji wanaogoma kutoa huduma kulazimisha wasiogoma kuwaunga mkono. Je, wanaheshimu haki za wengine? Tutazame baadhi ya wananchi wajibu swali hilo kupitia ukurasa wetu wa WhatsApp.
Watu wanaolazimisha watu wengine waingie kwenye migomo hawajali haki za wengine, badala yake wanatengeneza mazingira ya vurugu, kwa sababu huwezi kudai haki yako wewe kwa kuminya haki ya mtu mwingine.
Hapana, hawaheshimu, na huko ni kuingilia haki za wengine, wanafanya makosa.
Ili nawe mtazamaji uweze kuchangia swali letu kupitia ukurasa wetu wa WhatsApp, unaweza ukajirekodi afu ukatuma picha na sauti kutoka jina lako, mahali ulipo na kujibu swali letu moja kwa moja kupitia nambari yetu ya 0678959752, na maoni yako yatarushwa moja kwa moja kupitia ITV, Instagram, YouTube na kwenye mitandao yetu mingine ya Facebook pamoja na Threads. Tutizame sasa baadhi ya wananchi wajibu swali hilo hilo kupitia mitandao yetu ya kijamii, na moja kwa moja hapa nitaanza katika upande wa Facebook. Katika upande wa Facebook tunaye Bwana Frank Ishayo akitokea kule Arusha. Sakina, yeye anasema sio jambo zuri kulazimisha mtu agome, ila na mamlaka husika zinashindwa kuwajibika. Kulikoni hii migomo inajirudia, inaonekana hawajawajibika ipasavyo. Katika upande wa Threads tunaye Bwana Robert Kuzenza akitokea kule Mwanzugi Igunga, anasema kwa kweli hawaheshimu haki za wengine, hawezi kumlazimisha mtu akufuate wewe na maoni yako. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa ni habari za biashara na uchumi. Tafadhali usiondoke.
Sasa unaweza kushinda pesa kila siku kutoka Mchezo Super. Kwa kuangalia tu taarifa ya habari ya ITV unaweza kuwa mshindi. Ukicheza kwa shilingi 1000 unaweza kushinda milioni 1 na jezi ya ligi kuu kwa msimu mpya kila siku. Hii ni Super Agasti ya kibabe zaidi kuwahi kutokea. Hakikisha unacheza mapema ili ushinde kabla ya taarifa hii ya habari kuisha. Kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Super Agasti, ushindi mwezi mzima.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Songea wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije.
Nyuma yangu ni bahari ya Hindi ambayo imepita katika wilaya tofauti katika mkoa huu wa Tanga, ikiwemo katika wilaya hii ya Mkinga ambapo imekuwa ndiyo sehemu kubwa ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kufuatia uvuvi unaofanywa na baadhi ya wavuvi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Kutoka hapa katika bandari ndogo ya Moa iliyopo wilayani Mkinga mkoa wa Tanga, ni William Mgazija.
Kutoka ndani ya helikopta hii ya jeshi iliyobeba viongozi na watendaji wa mamlaka za maji kuzunguka katika eneo hili la mto Ruvu kuanzia Bagamoyo, Pwani na Morogoro. Mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Asante kwa kubaki nasi mtazamaji, karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Sana sana mzuri kutizama habari za biashara na uchumi na mwenzangu Farida Mbilinyi. Farida, habari ya usiku?
Salama kabisa Jackie, za kwako?
Mimi niko vizuri, moja kwa moja karibu katika habari za biashara na uchumi.
Asante sana. Habari za usiku huu mtazamaji wa ITV, karibu sana katika habari za biashara na uchumi. Kampuni ya Alaf Limited inayotengeneza vifaa mbalimbali vya ujenzi imezindua mpango wa dhamana ya bidhaa zake kwa lengo la kulinda ubora na kuongeza imani kwa wateja na kupambana na bidhaa feki.
Kwa hiyo kila mteja atakayekuja kwetu kununua bati au kununua vigae ataweza kupata dhamana hii kutoka Alaf Limited. Dhamana hii ya mpaka miaka 15 itatolewa kwa kila manunuzi yatakayofanyika kwa mawakala wetu. Tuna mawakala na mtandao wa mawakala yetu wako nchi nzima, lakini pia katika maduka yetu. Tuna maduka hapa, tuna service center ambayo iko Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya, Iringa.
Tunaiomba serikali yetu kuendeleza juhudi hizi ili wananchi wapate bidhaa bora na zenye kudumu.
Na serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa mpango huu unaolenga kuwahakikishia walaji ubora wa hali ya juu wa bidhaa yenu, na kwa hakika sisi kama serikali tunawashukuru sana.
Benki ya NMB imetoa fursa kwa wanafunzi wanaomaliza vyuo kupata mikopo midogo midogo ili waweze kujiajiri kwa kuanzisha biashara za ujasiriamali, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini.
Kwa mfano hivi leo tuna kwa mteja ambaye wa NMB ambaye ana akaunti NMB na anaweza akawa na namba amejiunga na NMB mkononi, yani anaweza akakopa kuanzia shilingi 50,000 mpaka 500,000.
Kumbukumbu zile wameelimisha vizuri sana namna ya kuendana na biashara inavyotakiwa. Utunze kumbukumbu zako vizuri, alafu vile vile uende kwenye malengo husika.
Na wakulima mkoani Manyara wameanza kutumia mfumo wa stakabadhi za ghala ili waweze kupata bei nzuri ya mazao yao na kuepuka changamoto ya walanguzi ambao wamekuwa wakinunua mazao ya bei kwa bei ya chini.
Mfumo huu wa stakabadhi ghalani utawasaidia wakulima kuwa na uhakika kwanza wa bei, pili wa mahala pa kuuzia mazao yao.
Wafanyabiashara wengi wameona kwamba mfumo ni kama unaenda kuwatoa kwenye utaratibu, lakini hii si kweli. Mfumo huu unalenga kumfanya kila mmoja awe mnufaika wa mazao haya.
Lakini kwa kutumia mfumo huu, fedha yako itakwenda mahala pamoja na itatoka pale itakwenda kwenye cheni za kulipwa wanaotakiwa, lakini mzigo utakaopokea ni mzigo sahihi.
Mtazamaji, tamati ya habari za biashara na uchumi. Asante kwa kuwa nami usiku huu. Kwako Jackie.
Asante sana Farida, nakutakia usiku mwema.
Na kwako pia.
Nakushukuru sana. Mtazamaji wa ITV, ni mwenzangu Farida Mbilinyi akihitimisha habari za biashara na uchumi. Punde ni habari za michezo na burudani. Tafadhali usiondoke.
Wamasai ni watu wenye upendo, wametukaribisha vizuri, wametupa burudani.
Hawatufahamu, lakini wametukaribisha kwenye boma lake, anaitwa Mzee Baraka pamoja na familia yake. Tumefurahi sana.
Naombeni mjisikie mko nyumbani.
Mzee Baraka ametuchomea mbuzi, tumekula, tumefurahi. Mbuzi imetengenezwa vizuri. Kwa hiyo inaonyesha hata Wamasai kwa nini wana afya njema, kwa sababu wanakula vitu ambavyo havijaongezwa mambo mengine ambayo hayatakiwi mwilini.
Kwa tunafurahi sana. Amefurahia nyama ya Masai. Masai, Mungu nabariki wewe.
Mila ndio inayofanya mtu itwe mtu.
Ni jambo jema kujifunza tamaduni mbalimbali ukiwa kama Mtanzania.
Hao ambao hawataki kuangalia mila zao ni watu waliofilisika sana na watu watumwa. Mila ndio nguzo ya kila jamii. Mila ndio inayofanya mtu itwe mtu.
Ujumbe huu unaletwa kwako kwa ushirikiano wa Utalii Popote na ITV.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Songea yalipo makao makuu ya mkoa wa Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo.
Kiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Alisante Mkumbo.
Mtazamaji wa ITV.
Karibu tena mtazamaji wa ITV katika taarifa yetu habari, na sasa ni wakati mzuri wa kutazama kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na kuelekea dimbani. Na kama na michezo Abdul Masare, mtazamaji wa ITV nikwambia karibu ungana nami. Yes, leo Jumanne tuna fedha mchezo super, mtazamaji wa ITV, ambapo unaweza ukashinda shilingi milioni 1, lakini mbali shilingi milioni 1 ukaondoka na jezi ya timu ambayo unaipenda iwe hapa nyumbani au kwingineko duniani. Cheza sasa mchezo super, namna kucheza rahisi sana kama jinsi ambavyo unatazama maelekezo hapa chini. Nenda katika mtandao tu la simu sehemu ya kufanya miamala, ingiza namba ya kampuni 222223, kisha ndio kumbukumbu namba ambayo ni 777 au neno ITV, kisha unaweka shilingi 1000, unaweza kuondoka na kiasi cha shilingi milioni 1 pamoja na jezi ya klabu unaipenda. Ligi simeanza, ligi kuu soka Tanzania bara, jezi ya ya Singida na kadhalika. Timu ya Yanga itavana na Asas ya Djibouti katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika, mechi ambayo imepangwa kupigwa katika dimba la Azam Complex siku ya Jumapili kuanzia saa 11 kamili jioni.
Mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunafahamu ziko mechi mbili. Anayeshinda hapo anakwenda kwenye mzunguko wa kwanza ambao mshindi anakwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama ambavyo tumewaambia kutokea ratiba imetoka, sisi Young Africans one of the target ambao nataka tuiachieve msimu huu ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Last season tulifanya vizuri sana kwenye Confederation Cup, tukacheza mpaka hatua ya fainali na tukapoteza mchezo ule kwa kanuni ya bao la ugenini.
Na msodakta, maelfu ya wadau wa soka wamehudhuria mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ayubu Chamshama huko Lushoto mkoani Tanga, huku meneja wa mashindano ya timu ya Simba akisema wakati uongozi wake alikuwa na msimamo iliyokuza klabu ya Simba kuendelea kuwa timu kubwa barani Afrika.
Mmojawapo ambaye huhitaji sana kupata nguvu ya kumwelewa. Unachohitajika wewe ni kuzungumzia kile unachokitaka, naye kwa busara zake atakujibu na kukutekelezea yale ambayo anayaona yaliyokuwa sahihi.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki na wote waliojitokeza katika kipindi kutufariji katika kipindi hiki kigumu ndani ya familia hii. Tunapenda kuwashukuru viongozi wa Simba, CCM, jeshi kwa kutufariji na kutusaidia kwa hali na mali katika kipindi hiki.
Huyu katuonyesha mfano mkubwa sana katika imani yetu. Ni mfano mkubwa kabisa katika yote anajiamini kwamba yeye anaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika dunia hii, basi agize mipango ya Bwana Ayubu Swalehe Chamshama kwa kupigania Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Chamshama mahala pema peponi, amina. Korosho Marathon ya awamu ya pili inatarajiwa kufanyika mkoani Mtwara Septemba 2 mwaka huu, huku fedha itakayopatikana ikielekezwa kununua mashine kwa ajili ya wabanguaji wadogo wa zao la korosho. Lucia Guto na ripoti.
Wakizungumza na waandishi wa habari, kamati ya maandalizi ya mbio hizo wanaeleza.
Kuna kilomita 21
Kuna kilomita 5 na kilomita 10, ambaye mshindi wa kwanza kwa kilomita 10 atapata zawadi ya shilingi milioni 2.5, na mshindi wa 10 wamejipanga hivyo hivyo, na mshindi wa 10 atapata zawadi ya shilingi 50,000. Na kwa kilomita 21 mshindi wa kwanza atapata milioni 4.
Tuliweza kusema msimu huu wa pili umejaliwa kuwa na mambo mbalimbali makubwa yenye tija na ya aina yake na ya kipekee.
Jeshi la polisi kupitia chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA kimeandaa mashindano ya polisi jamii yatakayoshirikisha wananchi pamoja na askari wa jeshi hilo yenye lengo la kuwaleta karibu wananchi na jeshi la polisi katika kutokomeza uhalifu na kuchangia damu katika benki ya damu salama.
Lengo lake ni kushirikisha majirani zetu, serikali za mitaa zinazotuzunguka na timu mbalimbali za vijana ambao wataingia hapa kwenye viwanja vyetu hivi kwa ajili ya kuja kufanya michezo hiyo ya kuwashindanisha hawa. Tunakusudia kuwaalika wenzetu kutoka hospitali ya rufaa Temeke waje hapa, damu itachangiwa.
Tunatarajia kuhusisha michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa mpira wa miguu kwa wanaume na wanawake, na pia tunatarajia kuwa na mchezo wa netball kwa wanawake.
Si jambo dogo kwa polisi kufanya kitu kama hiki, kwa sababu tumezoea kuona polisi wakifanya tu yale majukumu yao ya kila siku, ila leo hii wametuita wadau wa michezo na kujumuika nasi.
James Harden, mcheza kikapu huyu maarufu kama Bwana Mandevu, ametangaza kutoichezea timu yake ya Philadelphia 76ers mpaka Rais Daryl Morey aachie ngazi. Tupate taarifa zaidi.
Mchezaji huyo mara 10 wa All Stars ametoa tamko la kuisusia 76ers siku mbili baada ya timu hiyo kutangaza haitamuuza na imemaliza mazungumzo ya mpango huo. Harden aliyekuwa mchezaji bora wa msimu mwaka 2018 anahusishwa na uhamisho wa kwenda Los Angeles Clippers. Rais wa 76ers Daryl Morey, ambaye alikuwa pia kiongozi wa Houston Rockets wakati Harden akicheza huko, alisema mchezaji huyo hatarejea mazoezini muda si mrefu kwa ajili ya msimu mpya, jambo lililopingwa vikali na Harden mwenyewe. Kwingineko, kocha wa Wolves Gary O'Neil amesema kiongozi wa waamuzi John Moss amemwambia haamini timu yake haikupewa mkwaju wa penalti dhidi ya Manchester United jana. United waliofunga Wolves bao 1-0 lililofungwa na Raphael Varane, huku kukiwa na utata juu ya tukio la mlinda mlango wa United Andre Onana kumvaa Sasa Kalajdzic ambao lilionekana kuwa mkwaju wa penalti kwa Wolves lakini haukutolewa. Inasemekana bosi wa taasisi ya waamuzi wa soka England PGMOL Howard Webb pia amewasiliana na Wolves kuomba msamaha juu ya wao kunyimwa mkwaju huo wa penalty.
Wakati mzuri sasa kumfahamu nani mshindi wetu mchezo Super ambaye anaondoka na milioni 1 pamoja na Jay-Z. Twende katika draw, mtazamaji wa ITV ya mchezo Super usiku wa leo tuweze kumfahamu mshindi wetu. Numbers in a row, numbers in a row, numbers in a row. Mshindi mwenye nambari 0673 mwisho ni 223. Mshindi wetu mwenye nambari 0673 mwisho ni 223. Sasa wakati mzuri wa kuzungumza naye. Vipi fedha imefika? Maana uzuri wake bwana wa mchezo Super, namba inapotokea kama hivi hapo basi na fedha moja kwa moja. Kimombo nikisema neno nasema automatic, au sio bwana? Sababu kila kitu kipo computerized. Kwa hiyo inakwenda moja kwa moja kwa mwenye namba hii ambayo unaitazama hapa, mtazamaji wa ITV. Simu inaita ya mshindi wetu, wakati mzuri wa kuzungumza naye. Anaitwa nani na yuko wapi? Katika line inaita bado simu. Ndio mshindi wetu leo, ndio anaondoka na milioni 1 na jezi. Naitwa Amri Masar, napiga simu kutoka ITV. Nazungumza na nani na uko wapi?
Halo, halo.
Hey, samahani, nazungumza na nani na uko wapi?
Ah, tusikie nipo kwenye daladala nikishuka nitakupigia.
Okay, asante sana bwana. Uwe na usiku wenye kheri na baraka tele. Mtazamaji wa ITV, mshindi wetu wa mchezo Super anakamilisha habari za michezo. Nikurudishe kwake studio namba 1 kwa ajili ya kuhitimisha habari siku huu.
Asante sana Amri, nikutakie tu usiku mwema.
Asante sana Jacqueline Slem.
Nakushukuru sana mtazamaji wa ITV, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kimajetu, ambapo hii leo linahoji swala la uhifadhi wa mbegu za asili za kilimo. Je, aliundiwe mkakati maalum kitaifa ili liwe endelevu? Sasa na saa za bonzo cha leo kama tulivyokuwa na msanii Nathan Mpangala.
Mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao. Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo saa 5 kamili usiku, na taarifa nyingine ya habari hapo kesho saa 12 kamili asubuhi, na marudio yake ni saa 1:30 asubuhi. Kwa niaba ya timu nzima tunasema asanteni. Kipindi cha dakika 45 kinafuata. Mtazamaji, tafadhali usiondoke.